Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha. Amen. Naitwa Nabii Musa, ambaye Nabii Musa aliyerudi mara ya pili, yule Nabii Musa wa Agano la Kale, ndio niko hapa, nimerudi mara ya pili. Amen. Amen. Kwa hiyo mimi ni nabii, amen, ambaye nimetumwa na Mungu kwa ajili ya kuleta Tanzania mpya. Leo nina habari njema kutoka kwa Mungu, habari kutoka mbinguni, na habari hii nimeamua niilete kama habari taarifa kwa Watanzania, kama taarifa kwa Watanzania. Sitaki kuitoa kama unabii, sawa? Naitoa kama taarifa. Amen. Naitoa kama taarifa. Bwana ameniambia usiku wa leo ya kwamba kuna mpango ambao unaandaliwa wa siri kuwafungulia kesi wale ambao wanaikosoa serikali ya Mama Samia, kuwafungulia kesi za mashtaka, na kesi hiyo ambayo inatengenezwa kufunguliwa ni kesi ya uhaini. Kuna watu wanataka kufunguliwa kesi kwamba wanataka kupindua serikali ya Mama Samia. Amen. Kwa maana kwamba vile vigenge vya watekaji vimeshindwa kuwapata hao watu, kwa hiyo wanakuja kwa staili ya kufungua kesi kwamba wanataka kupindua nchi ili wapate uhalali wa kuwapata au kuwakamata, kwa sababu kuwakamata kwa siri au kuwateka kwa njia za siri imeshindikana. Sawa. Kwa hiyo sijui ninaweza nikaita unabii au nisemeje. Hii ni taarifa ninawapa, sawa. Mmojawapo miongoni mwao akiwa ni Humphrey Polepole, na mimi mwenyewe, na Gwajima na Mange Kimambi, au tunaosikia wanaikosoa serikali hao ndio wamewekwa target kufunguliwa kesi ya uhaini kama ya Tundu Lissu. Sawa. Kama ya nani? Kama ya Tundu Lissu. Hadi na helikopta. Yaani mje mpaka na helikopta. Ndio mtajua hakuna nguvu ya mwanadamu inaweza kushindana na Mungu, na hakuna nguvu ya mwanadamu inaweza kushindana na Nabii Musa, wala uganga wala uchawi. Ndipo mtakapojua. Mimi nawaambieni, njooni na pikipiki, njooni na magari, njooni na vifaru, njooni mpaka na helikopta. Sawa. Mimi ndio Nabii Musa. Jeshi la mtu mmoja ndani ya malaika milioni 1. Unaniona mtu mmoja hapa ninaongea, eh? Lakini na jeshi la malaika milioni 1 liko hapa. Kwa hiyo wewe jipange, njoo. Twende tusome Biblia alafu nakuja. Sawa, baada ya hiyo taarifa tusome Biblia hii alafu nakuja. Mhubiri 4:13. Sitaenda mbali sana wala sitashuka chini mpaka mwisho, ila nataka niishie tu hapo kwenye Mhubiri 4:13. Heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu. Mhubiri 10:12 anasema hivi, maneno ya kinywa chake mwenye hekima yana neema, bali midomo ya mpumbavu itameza nafsi yake mwenyewe. Isaya 10, ole wao wawekao amri zisizo haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu, ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake na kumnyang'anya maskini wa watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa na wakati wa uangamivu? Wakati wa uangamivu utakapokuja kutoka mbali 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 sana. Je, mtakimbia nani? Je, mtamkimbilia nani? Na nani Je, mtakimbilia nani mpate msaada? Na utukufu wenu mtamwachia nani? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ole wenu nyinyi mnaotunga sheria kwa ajili ya kuwakandamiza watu, kwa ajili ya kuwakandamiza wenye haki. Ole wenu. Uharibifu utakapokuja juu yenu mtakimbilia wapi? Na utukufu wenu mtamwachia nani? Yaani huo urais utamwachia nani? Na hivyo vyeo vyenu hivyo nyinyi mnaotunga sheria kuwashtaki watu, mawaziri, mahakama, askari, mnaotunga sheria kwa kuwakandamiza watu, vyeo vyenu mtapeleka wapi? Maana mnafanya jeuri juu ya wanyonge kwa kuonesha vyeo vyenu. Sasa wapo ambao wanakuja ambao watavunja hivyo vyeo vyenu, je, mtapeleka wapi? Yaani mimi ninapoamrisha au mimi ninapotoa amri, usifikiri mimi nina kikundi huko msituni au nina kikundi wapi. Mimi ni nabii. Kwa hiyo hii ni sauti ya Mungu, neno nitakalolitoa. Yaani hivi ninavyoongea, yani hata maiti au mifupa itasimama itaongea kwa amri na pumzi ya kinywa cha Mungu. Sawa? Yaani mko kutengeneza sheria kuwafunga watu wa haki, watu wanaotafuta haki, wanaokataa uonevu, ili muendelee kuwakandamiza watu. Jana usiku tumesikia taarifa kuna watu watano sio wametekwa huko Kahama. Mnashindwa kufanya kazi ya kutafuta hao watu, kukamata hao watu, mna kazi kukaa, yaani mna kazi kukandamiza, yaani bado mnazidi kukandamiza watu. Alafu mnataka watu waendelee kuwachekea. Yaani waendelee kuwaogopa. Eti ukisema watakuteka, watafanya hivi, watafanya hivi. Ndugu yangu, mimi ni nabii, nimetumwa na Mungu. Sawa? Nimesema hivi, hizo fimbo zako unazozitengeneza kuwapiga watu hazitakusaidia. Nishakwambia kabisa. Hizo fimbo zako na aliyekuwa ameshika ile fimbo ili kuzipiga alikuwa ni Jumanne Muliro. Ndio alikuwa ameshika ile fimbo ili kuipiga. Na nikasema ole wako. Na aliyekuwa anatoa maelekezo ya kupiga ile fimbo alikuwa ni Mama Samia. Sawa. Na nikasema ole wako uzipige hizo fimbo. Yaani hizo sheria mnazozileta, hizo nini mnazozifanya ili kuwatishia watu. Sawa. Kwa sababu sasa hivi katika ulimwengu wa roho mshindi ashapatikana na Mungu ndiye ameshinda kiti cha enzi. Sawa. Kwa sasa mnawatisha watu ili wasijue ya rohoni, wasijue kama katika ulimwengu wa roho watu wananchi wameshashinda, ili kuwatia hofu ili nyinyi muendelee.
Mtu mmoja amekaa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada tu, hata ukimwangalia pia rais yake anawaambia watu wakafanya hivyo na wanaenda kufanya kweli, alafu imetokea anaanza kutamba, anasema bado nitakuja kivingine, lazima tumkamate. Mimi nakwambia DPP, huyu lazima tumkamate. Tuangalie kama tuna extradition agreement with the United States, tuangalie tu, tutafikiri tu, lakini hawezi yule kututambia kwa kiwango hicho. Yani ana admit.